Ndivyo sivyo. Pascal Gaudence Msindo na kadi ya njano nyingine inatoka akionyeshwa David Kameta Duchu. Ayub Lyanga on target, lakini kwenye mikono miwili ya mlinda mlango Ayub Lakred.
Alikuwa makini kweli kweli kuona mpira ambao ulielekezwa pale pale aliposimama. Mikono juu kwa wachezaji wa Azam akiamini kwamba hawapendezwi na ambacho kinaonekana kwenye scoreboard.
Pasi ni kwa Mzamiru Yasin, anainyunyiza pasi alipokuwa Fredi Michael Koublan, yeye dhidi ya Yannick Bangala. Fredi Michael Koublan imekula chuma. Duchu! Palipo matumaini pameingia kiza kinene, pasipotarajiwa pamefanya makubwa ya kaduaza wengi, na ndicho kinachoonekana kwa Azam FC. Pasi ya masafa marefu iliyopita angani bila visa wala kibali ikamkuta Fredi Michael Koublan, mwamba ukakataa, lakini mguu wa kushoto wa David Kameta Duchu ukaziona wapi nyavu zilipo na akaushindilia mpira kunako nyavu za Azam FC, akaiandikia Simba bao la tatu na kuikaribisha Simba kwenye furaha ya alama tatu katika dabi ya Mzizima baada ya muda mrefu.
Ni hapo ambayo ilipigwa mpira ukagonga post ukamkuta David Kameta katika eneo ambalo alikuwa huru na kwenda kumnyanyua shabiki raia wa kigeni, namna ambavyo mpira sio unachezwa katikati tu, tunaweza kuucheza si wenyewe pia.
Dakika 90 zilizobeba furaha isiyotarajiwa kwa wekundu.